Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, kuanzia asubuhi bwana tumepiga stori nyingi sana kuhusiana na Billboard eh?
Yeah, sure.
Ya, tumeongea na tumekusomea ule ujumbe ambao ulikuwa ni mrefu kweli kweli ambao Billboard wameweza kuelezea na kusema kwamba Diamond inapaswa awe ni mfano wa kuigwa na wasanii wote ambao wapo duniani. Unaona eh? Wasanii wote ambao wapo duniani. So kupitia YouTube manake Diamond ndo anaonekana kuwa ni jamaa fulani hivi ambaye ana tekniki ambazo ni bora zaidi, au sio?
Sana.
Ya, ambazo zinapaswa kuigwa na wasanii wengine ili waweze kutoboa kimataifa zaidi.
Na wasanii wengine.
Vile vile tumeweza kukuletea nafasi za watu ambao wametazamwa sana kuanzia Mei 1 mwaka 2019 mpaka Mei 1 mwaka 2020.
2020.
Tukaona Diamond kwenye nchi ambazo ziko Afrika kwa ujumla amekuwa namba 4, namba 14 ya vile vile tukaona kwa nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara Diamond anakamata namba 2 wakati Burna Boy akikamata namba 1.
14. Baada ya Burna Boy pamoja.
Kwa hiyo stori zipo nyingi jamani, stori zipo nyingi, na hawa Billboard leo wameamua kutusanua vitu mbalimbali kutoka kwa msanii wetu pendwa kabisa nguli wa Bongo Flava ambaye ni Chibu Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Diamond mimi ndo naanza kuamini yale maneno yake kwamba hatarajii kushuka na amesimama bila kushuka ndani ya miaka 11.
Yeah, of course. Miaka 11.
Unaona eh? By the way, Diamond kitu ambacho pia kakifanya baada ya kutajwa sasa na Billboard kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye YouTube. Amejiposti bwana na kusema kwamba just work hard, pray hard and stay positive. That is a secret. Kwamba siri ya urembo jamani si uchawi, si labda na wanga sana, no. Work hard, fanya kazi kwa juhudi, fanya kazi kwa nguvu zote, fanya kazi kwa maarifa yote. Alafu anasema kwamba pray hard, unatakiwa pia kuomba sana Mungu kutokana na imani yako.
Sana sana.
Kama ni Mkristo omba sana Mungu, na kama ni Muislamu vile vile omba sana Mungu. Lakini vile vile stay positive. Stay positive ikiwa na maana kwamba wewe siku zote ni mtu ambaye unatazamia mbali zaidi, au sio?
Yeah.
Ya, sio unapambana kila siku na majungu, unapambana kila siku na fitina na watu. Yaani wewe tazama mbele yako, tazama nini ambacho unakifanya, nini ambacho unakitarajia. Ndio maana ku stay positive, always stay positive. Unaona eh? Diamond ndio kitu ambacho aliweza kukiandika baada ya kujiposti kama moja kati ya watu ambao wametajwa na jarida la Billboard kuwa ni wasanii ambao wanapaswa kuigwa. Sasa stori kubwa ambayo tumeona pia tukusogezeni kwamba baada ya hapo tumekuja tukakwambia kwenye ule ujumbe wa kwanza kwamba Diamond katajwa kama ni msanii wa kwanza ambaye YouTube channel yake inatazamwa sana, au sio?
Sana sana.
Ya, inatazamwa sana, lakini kitu kikubwa ambacho uelewe ni kwamba asilimia 20 tu ndo zinatoka hapa nchini Tanzania, lakini asilimia 80 zote zinatoka nje ya nchi.
Ya nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania.
Yeah.
Sasa huyu hapa anasema kwamba huyu Minan ni manager ambaye waga anaangazia music trending katika YouTube.
Manager Music Trend
Anasema kwamba Minan anasema kwamba kimataifa Diamond alitazamwa zaidi na watu wa nchi ya Kenya ikifuatiwa na Tanzania na Marekani vile vile. Kwa maana yake kimataifa zaidi Diamond Platnumz alitazamwa sana na nchi ya Kenya.
sana ya Kenya.
Kenya, hongereni sana kwa kutusapoti, kwa kuonesha moyo wa kumpenda Diamond Platnumz.
Hongereni sana, hongereni sana. Sana sana. Sasa sijaelewa mwaka jana
Na hii hapa hivi ni rekodi ya kuanzia Mei 19 mpaka Mei 2020.
mwaka sasa ya hata mimi ndo nilikuwa nawaza kwamba huenda walikuwa wanamtazama kwa sababu alikuwa ni shemeji yao, kwamba alikuwa amemuoa Tanasha kipindi cha alikuwa, kwa sababu utoke muda uliotaja ni kipindi Tanasha akiwa Tanzania.
Jamani, sio kisa eti kisa kamwacha Tanasha. Ya Tanasha. Kweli.
Sasa nakuja kwanza kujiuliza, je, Diamond atashuka? Kwa sababu kama wameweza kumsupport mpaka akafikisha views wa kiasi kile, na Billboard wenyewe wamesema, wamekiri kwamba walivyochunguza kwenye YouTube nchi ambayo kimataifa, nchi ambayo ilikuwa inaongoza kumwangalia nyimbo vitu vya Diamond anavyopost YouTube ni Kenya.
Kimataifa zaidi Kenya inaongoza. Kenya.
Kenya siongeeni kwanza sana. Diamond kwanza naye anawashukuru sana kwa hilo, maana naye mwenyewe kwa juu, yani kama nyie ndio mmemfuatilia sana kiasi hicho.
Yeah. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo tunawapongeza sana wa Kenya. Sasa ila msikate tamaa kumfuatilia Diamond kwa sababu kwa sasa hawapo na Tanasha.
Unaona?
Kweli.
Kwa hiyo waendelee tu kumfuatilia. Kwa hiyo ya pili ni Tanzania.
Ya pili ni Tanzania.
Wenyewe wanamfuatilia.
Ya Tanzania pia tunamfuatilia, lakini vile vile na Marekani.
Marekani.
Marekani bwana imeingia.
Marekani bana imeingia nafasi ya tatu.
Kumbe wanamfuatilia sana kule.
Wanamfuatilia sana kule kweli.
Hadi hii ngoma yao ya Wasafi pamoja na Diamond ambao inaitwa Karantini. Unajua Marekani iliweza kukamata namba 37 eh?
Yeah, kweli.
37, 36. Unaweza kuona kabisa kwamba Marekani pia wanamfuatilia sana.
Diamond Marekani ni baada tu, kwa sababu unajua Ne-Yo ana mashabiki zake. Alafu Ne-Yo ashawahi kutoa ngoma na Diamond.
Kweli.
Alafu Omarion ana mashabiki zake, alafu ashatoa ngoma na Diamond. Rick Ross vile vile ni ana mashabiki zake, alafu ashatoa ngoma na Diamond. Kwa maana yake yani anakuwa na mashabiki kwa sababu ya wale wasanii ambao ashawahi kutoa nao. Ndio maana unakuja kuona kule Marekani ameangaliwa sana kuliko nchi nyingine ya Afrika hapa.
Lakini vile vile wanakuambia kwamba kule Marekani huyu Diamond alienda kuvunja rekodi ambayo aliiweka Mr Nice zamani sana.
Mr. Nice. Yeah, sure.
Akaenda kuvunja rekodi ya kujaza watu wengi. Yani haijawahi kutokea Mtanzania akajaza vile. Diamond peke yake ndo anafanya vitu kama vile. So inaonekana kabisa kwamba licha kwamba kule Marekani kuna Watanzania walio wengi, lakini vile vile ni mtu ambaye anaonekana kufuatiliwa sana. Kwa sababu mpaka huu wimbo wake kuja kuingia trending, maana yake ni kwamba ni watu wengi ambao wanamfuatilia Diamond, wanamtazama Diamond, na sasa hivi hadi Billboard imeweza kumwangazia. Unajua tunapoongelea Billboard maana yake ni jarida ambalo linaangazia wasanii duniani, mastaa duniani.
Mastaa wakubwa duniani. Kwa ukishatajwa mle ni sawa na mtu anaandika kwenye kitabu cha Forbes au Guinness, zile rekodi za Guinness, Forbes, vile vitabu ukiandikwa mle kwenye, yani wewe ukiandikwa, ukivunja rekodi ukaandikwa kwenye vitabu vile, maana yake ni mtu mkubwa sana.
Ukipita kule kwenye page yao,
Maana walioandikwa mle wote ni watu ambao kufanya matukio makubwa sana. Unaona kama ukianza kuchukua kama Guinness ni watu ambao walimwandika Michael Jackson kama aitoa album ndo akawa albamu yake ni album ambayo ni yani wasema hivi ni album ya karne, hakuna mtu atakuja kuvunja rekodi kama zile kuuza mauzo, unaona.
Kweli kweli.
Kwa hiyo alishaandikwa rekodi kama
Hadi sasa hivi bado inaongoza kwa mauzo album ya Michael Jackson.
yeah, unaona kwa
Yaani ameshakufa lakini mtu bado anapiga hela za hatari, watu ambao wamebaki ku.
bado anapiga pesa za kizungu hatari sana.
Unaona?
Kwa bana vitu kama vile ukiandikwa sehemu kama zile Billboard utakuwa ujivunie kwanza, umeona?
Takuja na ndio maana hata huyu Davido baada ya kuandikwa kule kwamba ni msanii ambaye anatokea Afrika ambaye anakuja kwa kasi, mwenyewe alisema kwamba ilikuwa ni ndoto yangu kuandikwa huko.
Hata tuzo yeah, alifurahi sana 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 kweli.
Unaona, aliapia bwana kwenye jarida akina Tiwa Savage, Mr Eazi waliandikwa kwenye jarida la Billboard.
Wote sio wote, wakina Tiwa Savage wote walikuwa wanafurahia. Yeah,
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana kuandikwa kule.
kweli.
So wameweza kututonya hivyo kwamba watazamaji ambao wanamtazama sana Diamond kutoka nje ya Tanzania ni wa Kenya.
Yaani na Tanzania, yani wa nchi ya kwanza ni Kenya ambayo inaongoza kwa kumtazama Diamond.
Yeah. Ni Kenya. Alafu inafuata Tanzania.
Inafuatia Tanzania hadi ya kwa Kenya bana, kwa watu wape hongera yao bana sana.
Yaani hata sisi tunazidiwa na Kenya. Yeah.
Kwa hiyo bana, afu wanaofuatia ni Tanzania, inakuja ni Marekani.
Sana.
Kwa hiyo bana ni hongera kwa nchi zote hizi ambazo zinamfuatia Diamond Platnumz. Sisi wote tupo pamoja bana, sisi ni ndugu, hawa si majirani.
Yeah. Yeah.
Watu wanapenda sana kusema Kenya ni
Majirani wetu hawa bwana. Na ndio maana hata Tanasha huku pia bado yuko namba 3.
yeah, afu tunasema kwamba hivi Kenya is our second home. Yani hata jana ilikuwa ni siku Madaraka Day jana. Naona wasanii wengi wamewatakia, Nandy amewatakia Madaraka Day, alafu akasema is my second home. Alikiba pia naye aliwatakia Madaraka Day, akasema is my second home. Diamond mwenyewe anasema kwamba this is our second home. Harmonize mwenyewe anasema vile vile. Kwa maana yake Kenya ni majirani, ni ndugu zetu. Kwa hiyo ni nyumbani, yani sema one day tukaenda kuishi Kenya kwa sababu ni nyumbani. Ndio maana wanamfuatia sana Diamond, msanii wao pia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
E bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hii taarifa ambayo tumeamua tukusogezee sasa hivi asubuhi asubuhi kabisa kabla haijapoa? Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.